Leo natamani utambue ya kwamba uko umilele na ukiwa hai ndio una nafasi ya kufanya chaguo. Haleluya. Mwambie jirani yako una nafasi ya kufanya chaguo. Una nafasi ya kufanya chaguo. Tajiri wakati yupo kule kuzimu, mahali pa mateso, alikuwa na maombi mawili. Ombi la kwanza, anamwomba Ibrahim, naomba umtume Lazaro achonye nje ya kidole chake, angalau apate maji kidogo, tone la maji, au burudishe ulimi wake. Hebu nikuulize, hivi ushawahi kukutana na mtu anaomba tone la maji? Mimi sijawahi. Pamoja na umri wangu mdogo huu, sijawahi kukutana na mtu ana kiu, anatamani apate tone la maji. Kama mtu ana kiu, atatamani apate angalau glasi ya maji, inaweza ikapoza kiu yake. Lakini huyu tajiri anaona ipo thamani hata tone la maji kwa yale mateso ambayo anapitia, angalau auburudishe ulimi wake. Lakini unajua nini kilitokea? Maombi yake hayakubadilisha. Naomba basi umtume Lazaro kule duniani, maana nina ndugu wangapi? Watano. Sitamani nao waje hapa mimi ambapo nipo, mahali pa mateso. Haleluya. Maanake tungekuwa na mawasiliano na ndugu zetu ambao wamepotelea huko, leo usingekataa kumpokea huyu Yesu. Ungemkimbilia Yesu ili upate uzima. Ungemkimbilia Yesu mwanasame ili upate uzima. Haleluya. Yeye anayemwamini Yesu ajapokufa huyo atakuwa anaishi.